Raha, furaha na fanaka tele ziwe kwako na kwangu. Habari za wakati huu popote pale ulipo, naitwa Alwatan Abdulaziz. Hii ni Mpenja TV. Karibu sana tujumwe kuletana stori kadha wa kadha za kimichezo. Tetesi za usajili zimekuwa nyingi sana, lakini kipindi hiki cha usajili mambo yamekuwa yakihappen, yani yanatokea, yanaongelewa, lakini pia timu kubwa zinafanya mambo makubwa kweli kweli. Leo Mpenja TV tupo deep kabisa, nikikuletea sauti ya radi Baraka Adson Mpenja, tuweze kusikia machache kutoka kwake. Anazungumza kipi yeye kuhusiana na msimu huu wa usajili, kipindi timu zinapiga jaramba kujiandaa na msimu ujao wa michuano kadha wa kadha. Karibu sana Baraka Adson Mpenja, sauti ya radi. Habari yako?
Ah, niko vizuri.
Kwema?
Ah, mambo yako vizuri, mambo yako bien, tuko ngangari, tuko fiti bro.
Bila shaka energy ipo ya kutosha kabisa.
Ah, niko mapumziko nakusanya nguvu kuelekea msimu mpya. Unajua ligi kisha malizika, nikiwa mtangazaji ambaye natangaza mechi nyingi ndani ya Azam TV, nahitaji kupata likizo ili angalau nifanye review ya kazi niliyoifanya, lakini nitengeneze mkakati kuelekea msimu mpya. Unajua msimu unaomalizika si sawa na unaokuja, lakini lazima pia nifuatilie timu zinajiandaa vipi, zinasajili vipi, nana anaingia, yupi anatoka, ili nianze kuandaa nondo mapema na mikakati ya kwenda kutangaza msimu mpya ambao utakuwa 2021 22.
Baraka, tustike hapa hapa, umezungumzia masuala ya usajili. Tunaona vilabu vikubwa kabisa na hata vilabu ambavyo vichanga tunaweza tukatumia jina hilo vikifanya usajili. Mambo yamekuwa makubwa sana, pressure imekuwa kubwa sana, watu wanatazama kwa macho mengi sana. Nikisema hivyo, kwa usajili ambao unafanyika hivi sasa, tutegemee msimu wa aina gani?
Ah, utakuwa msimu babu kubwa. Nafurahishwa sana na namna timu ambavyo zimewekeza nguvu kutafuta wachezaji wazuri. Ukiangalia zile timu tatu za juu, nazungumzia mabingwa watetezi Simba Sports Club, hawajasajili mpaka sasa wachezaji wengi wawili wakubwa ambao wametoka nje na wote wametoka Malawi. Tumeona wamemuingiza Peter Banda, moja kati ya wachezaji wazuri sana kutoka Nyasa Big Bullet, na ni mchezaji wa timu ya taifa ya Malawi, ni ball dancer, mchezaji anaweza kufunga, mchezaji ambaye ana skills kubwa, ile footwork yake ni kubwa sana. So nafikiri wale ambao walimtazama wakati The Flames, timu ya taifa ya Malawi ikicheza na Taifa Stars uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi ya kirafiki, wanaweza kukubaliana nami. Na mimi nilitangaza ile mechi nikawa nasema sura yake ya upole labda naweza kawa kama mama yake hivi au naweza kawa baba yake, lakini anapiga kazi sana. Nakumbuka alikutana mara nyingi sana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, walisumbuana, lakini pia nimeona wamemtambulisha Duncan Monster Nyoni, naye ni mchezaji wa kimataifa wa Malawi, ni winga au midfielder, mchezaji mzuri. Yusuf Muhilu wamemsajili pia, na kuna wachezaji wanahusishwa nao ambao sio rasmi, kwa hiyo siwezi kuwazungumzia. Walioshika nafasi ya pili Yanga wameshusha mashine brother. Wakongo wako wengi wameingia pale. Juma Shaban mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo, nimeona pia Jesu Moloko, linatamkwa Jesu. Jesu, unajua yule ni francophone, anatoka taifa ambalo lilitawaliwa na Ufaransa. Nimeona pia Bangala naye anahusishwa kuja Tanzania. Ah, usajili mzuri sana. Ukija Azam FC superb, wameingiza wachezaji wazuri sana akina Idris Ilunga Mbombo, akina Kola Rogers, Paul Katema. Kwa hiyo Edward Charles Manyama unavutia sana biashara. Tumeona pia wanaongezea mikataba. Kwa hiyo nadhani msimu utakuwa bora sana. Bado ninatoa nafasi katika timu tatu, Simba, Yanga, Azam. Nafikiri ndio zitakuwa timu kubwa ambazo zitawania ubingwa kwa msimu ujao, ingawa Dodoma Jiji, Biashara United pia wanaweza akawa na challenge nzuri, KMC vile vile, Tanzania Prisons, lakini kwangu mimi nafikiri ni Simba, Yanga, Azam nawapa nafasi kubwa katika hizo timu tatu, mmoja anaweza kawa bingwa, siwezi kujua ni nani, lakini hizo tatu anaweza kutokea bingwa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Basi hilo limepita Baraka, tunaweza tukasema tumelipitisha. Kipindi hiki cha usajili, wapo watu ambao wanatoka kwenye timu zao, lakini pia wapo watu ambao wanaingia kwenye timu zao. Tumeshuhudia tukisikia, ambapo bado haijawekwa rasmi, tetesi ya Luis Miquissone kuweza kusajiliwa na Al Ahly ya kule Misri, lakini Clatous Chota Chama ametangazwa leo hii kwamba anaenda Morocco kule, hata kuwepo katika sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao. Watu wanaweza wakawa na hofu sana. Kuna vitu viwili hapa nataka nizungumze na wewe personally, ukiwa kama rafiki wa Clatous Chota Chama, endapo utakapomkosa hutazungumza tena mikimbio yake, magoli yake, lakini hata assist zake hautozizungumza. Una feel vipi kumkosa Chama? Lakini pia wapo watu wenye hofu kusema kwamba huenda akakosekana mrithi wa Chama. Tuzungumze haya mawili.
Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, Triple C, The Brain, ni mtu ambaye amezaliwa kucheza mpira. Kiungo mshambuliaji hatari kweli kweli. Mr. Maasisti ameproduce magoli 15, yani assist 15 msimu uliopita, na ameondoka, amekwenda RS Berkane ya Morocco. Binafsi ni rafiki yangu mkubwa sana, amekuwa akinikubali sana katika kazi yangu ya kutangaza soka, na mimi namkubali sana katika kazi yake ya kucheza soka. Ni mchezaji wa kariba kubwa, mchezaji wa kiwango cha ajabu kabisa. Nafikiri tumekuwa na bahati kupata mchezaji wa kiwango cha Chama kucheza ligi ya Tanzania. Ameonyesha ubora mkubwa, yani ametoa kilicho bora na ametufanya tufurahi sana miguu yake ambayo amezaliwa kucheza mpira. Kwa hiyo anaondoka, ni pigo kwa ligi ya Tanzania, ni pigo kwa Simba, ni pigo kwangu binafsi, kwa sababu kila nikiona lineup ya Simba na Chama yupo nilikuwa nafurahi kwa sababu ya udambu udambu na uwezo mkubwa, wakati wote atakufurahisha. So nimempoteza rafiki, nimempoteza mtu ambaye alikuwa ananifanya nifurahi kutangaza mpira, lakini ligi ya Tanzania imepoteza mchezaji wa kiwango kikubwa ambaye kila kocha, kila shabiki alikuwa anatamani kumuona Chama. Lakini hii ni biashara ya mpira. Simba wamefanya biashara kubwa, wameingiza mzigo mrefu duniani kote, wachezaji wanauzwa. Tumeona kina Cristiano Ronaldo wanauzwa, wachezaji bora sana, Lionel Messi akiuzwa, kina Neymar. Kwa hiyo ni biashara ya kawaida katika mpira huu ambao ni soko kubwa. Kwa hiyo anaondoka, Simba wamefanya biashara, Berkane wamepata mchezaji mzuri, Simba amepoteza mchezaji mzuri, ligi ya Tanzania imepoteza mchezaji mzuri. Nafikiri itawachukua muda Simba bila shaka kupata mchezaji wa aina ya Chama. Chama ni mmoja, unaweza kupata mwingine asiwe kama Chama. Unajua Chama ni mmoja na amezaliwa kuwa mmoja. Kwa hiyo unapompoteza ile locomotive feint huwezi ukaipata kwa mtu mwingine kirahisi, ingawa unaweza ukapata mwingine anaweza kaproduce vitu vizuri, lakini hawezi kuwa Chama. So ni pigo kumpoteza Chama, my best best friend, lakini acha akajaribu changamoto nyingine. Ila kwa maana ya pigo ni pigo kwa sisi wa mashabiki wa mpira wa Tanzania, watangazaji na hata wanasimba, sidhani kama wamefurahi sana Chama kuondoka, na ndio maana ukiangalia comments zao katika mitandao, nimeona kwenye posti za Mo Dewji ambaye ndio mwenyekiti wa bodi wa wakurugenzi ya Simba, ambaye pia ndio mwekezaji wa Simba, wengi wanasikitika kuuzwa kwa Chama, lakini mzigo unaotajwa kwamba Simba wameingiza, mwacha aende, sidhani kama ni pesa unaweza ukaipata kirahisi. Kwa hiyo wamefanya biashara nzuri sana.
Baraka, unaongea kwa hisia sana, yani I can feel what you feel, inamaanisha umeumia sana. Huenda ikachukua muda sana Simba kumpata mrithi wa Chama, mtu ambaye atavaa viatu vya Chama, atafanya locomotive feint na atakufurahisha wewe na kuwafurahisha wana Simba pia.
Ya, ni kweli itachukua muda nafikiri kupata mchezaji aina ya Chama. Miaka 3 ambayo amecheza Simba ameonyesha klasi ya peke yake, na kuna muda alikuwa kama na drop. Unajua wanasema form is temporary but class is permanent. Kiwango ni cha muda, kuna muda anaweza ka drop ukaona kama labda haja produce ubora mkubwa sana. Kuna nyakati Messi alikuwa anashuka, watu wanasema sasa Messi Amebakiza ndevu tu, hana cha maana, lakini kesho yake anaonyesha class, kila mtu anasema huu mwanaume wa shoka. Kwa hiyo leo unaweza ukamsema, kesho akakuprove wrong. Ndo ubora wa wachezaji uko hivyo kwamba class ya Chama ni permanent, yani he was born to be footballer na ni mchezaji fantastic always. Akikaa uwanjani ana funguo pale mambo yanapokuwa magumu. Kuna muda Simba ilikuwa inabanwa, lakini individual brilliant ya Chama alikuwa anaamua mechi, ni kama alivyokuwa anaamua Luis Jose Miquissone. Peke yake anaweza akaproduce kitu mtu akasema leo Simba ilibanwa, lakini ubora wa mchezaji mmoja Chama, ubora wa Miquissone, ubora wa Morrison, ubora wa Mugalu ukaamua Simba ikapata matokeo. Likewise kwa Yanga, kuna muda mambo yanashindikana kabisa, lakini TK Master Tuisila Kisinda ambaye pia anahusishwa kwenda RS Berkane. Yanga hawajatoa taarifa rasmi, ingawa tumeona amevaa jezi na ameonekana akifanya mazoezi na Chama kwamba wanakwenda kucheza timu ya RS Berkane chini ya Florent Ibenge, kocha zamani wa AS Vita Club na timu ya taifa ya Kongo. Kwa hiyo kupoteza wachezaji kama wale inauma, kwa sababu kila shabiki anataka kuwa nao, kila kocha anataka kuwa nao. Mohamed Nasreddin Alinabi wa Yanga anatamani kuwa na TK Master Tuisila Kisinda. DJ Gomes Darosa anatamani kuwa na Chama, sidhani kama anafurahia, lakini hii ni football ambayo imekuwa ni biashara. Mwacha akatafute changamoto nyingine, na umri unakwenda pia, na nadhani miaka yake mitatu imetosha. Tutamuona pia ligi ya Morocco kama ambavyo akina Msuva wako huko bwana.
Baraka, urafiki wako na Chama umekuwa ni kama watu ambao wanajuana. Yaani kuna vitu ambavyo utafikiri Chama anamwambiaga Baraka, nitafanya kitu hivi, naomba unitangazie vizuri. Tunaona matukio mengi sana umeshawahi kuyatangaza ya Clatous Chota Chama. Tukio gani wewe huwezi kulisahau, haliondoki katika ubongo wako Baraka, ukiona Chama mimi namkumbuka kwa kitu hiki bwana?
Hii bwana ilikuwa ni mechi ya Simba na Nkana Dar es Salaam. Baada ya goli la Chama.
Yeah.
Kwanza ilikuwa ni ninalo.
Yaani Baraka unalo kwenye simu ili goli.
Ilikuwa ni move nzuri sana. Hii hapa. Hii hapa.
Yeah.
Sikia bwana.
Yeah.
Linafungwa goli gani hili? Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi?
Nafunga goli gani hili? No.
Nani alisema Simba hawaendi hatua ya makundi? Nani alisema? Yuko wapi? Yuko wapi? Wewe unayeteseka. Wewe unayeteseka.
Yeah.
Wanakuona. Wana Simba wanafurahia.
No.
Hii ndo dhana ya nguvu. Hapa nilikuwa nasubiri sasa slomo za Mtumbadi Jackson Lupanda, mwamba wa Uyoa, Msumbwa wa Uyoa hapo.
Yeah. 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 Yeah.
Hapo kwanza vitu. Hii hapa kaleta Lupanda kaniletea hii hapa.
Mm.
4-3, Hassan Dilunga kweka.
Yemwe yemwe yemwe.
Marhaba.
Ah.
Marhaba. Mwamba wa Lusaka. Mzee wa masapta sapta. Osems, ule uchebe.
Pepea.
Kipara kinatoka jasho la furaha.
Ah.
Wameshuka jumla jumla na Nkana Football Club. Napiga ramli.
Baraka, Baraka unaumia sana.
This was my best moment.
Yeah.
Ilikuwa ni mechi kali sana ya Simba na Nkana. Desemba 23, uwanja wa Taifa hivi sasa ni Benjamin Mkapa Stadium. Ilikuwa ni second leg ya CAF Champions League. Raundi ya kwanza, Kitwe pale Simba alifungwa 2-1. Kwa hiyo Simba akawa anahitaji goli moja ila aende group stage baada ya kupita miaka 15. Mwanzoni tu mwa kipindi cha kwanza wakati Simba wanatafuta goli moja, Walter Bwalya alifunga goli moja kwa diving header kali sana. Kumbuka ilikuwa ni cross kutoka mashariki mwa uwanja. Yes, alikuwa ni Harrison Chisala akapiga ile cross, Walter Bwalya akadive, akapiga diving header, akatafuta nguzo ya kushoto kwa ya kulia kwa Manula, no chance, hakuwa na nafasi, there was no chance kwa Aishi, ilikuwa ni mbali sana, ilikuwa inakaribia Christmas, ilikuwa ni siku mbili kabla ya Christmas.
Beki wa upande wa kulia.
Kaambia na wasalimia wana Simba, anasema Merry Christmas wana Simba. Ilikuwa ni silent moment kwa Simba uwanjani, ilikuwa ni full house, uwanja wa Taifa ulikuwa umejaa watu brother. Hakukuwa na nafasi hata ya inzi kupita. Nyomi, uwanja ulikaa kimya. Kuna mashabiki wachache ambao nafikiri walikuwa ni wapinzani wa Simba, walishangilia sana na wakanyamazisha uwanja. Of course uwanja ulizizima kwa huzuni kwa goli lile. Jonas Mkude, Nungu Nungu Mkude Simba, mtu ambaye amezaliwa kucheza dimba la chini, holding midfielder bora sana, aliachia mashine moja matata sana, mashine ambayo ilisisimua uwanja.
Jonas Mkude, mwana ukome.
Mwana ukome. Alan Chibo goalkeeper alijaribu kudive, no chance. Nikasema usije ukavunja nyonga brother, familia inakutegemea sana, usije ukaleta mambo mengine. Nakumbuka ilikuwa ni goli kali, lakini wakati tunakwenda tunamaliza kipindi cha kwanza, kifaru cha Kinyarwanda MK14 the Bull Striker Meddie Kagere, nguvu ya mamba Kumai, alipiga kichwa kimoja. Nkana Football Club wanalia
Tano za kipindi cha kwanza, chezeni. Chama inaingizwa ndani, Kagere, yes! Yes! Oh yes, MK14 mashine in a level aggregate.
pole, wanalia pole. Ilikuwa ni fantastic goal. Nasisimuka nakisikia matukio yale, so ikawa ni 2-1 aggregate 3-3, na mechi kimalizika vile ingekuwa ni penalty. Dakika ya 86 Clatous Chota Chama ambaye ameondoka, I'm feeling
Baraka anaumia sana da, mpaka na feel yani.
ilikuwa dakika ya 89 akilipa gongo mgongo goli. Watu wengine walikuwa kama anaona anafanya masihara, lakini alikuwa very sure na anachokifanya. Akaweka kwa kisigino, akafunga goli ambalo hii ni class goal brother.
Referee kabla tulieni, wanakwenda Hassan Dilunga, Dilunga anaweka pass kule, maajabu, maajabu, haya ni maajabu! Linafungwa goli gani hili? Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi? Nani alisema Simba hawaendi hatua ya makundi?
Anafunga Chama tu wakati mwingine haliwahi kufungwa goli kali sana, goli la tatu kwa kisigino. Nilizungumza vitu vingi, nafikiri ndo best commentary ever I did katika matangazo ya mpira. Sidhani kama I can beat this one. Hii ndo bora zaidi kuwahi kuifanya. Mwanaume wa shoka anaondoka, mwanaume ambaye niliwahi kutamka mara nyingi kwamba pengine he was not born to play in Tanzania, hakustahili kucheza Tanzania. Kuna muda alikuwa na feint, zile locomotive feint, kama anapiga anafinya, anakusanya watu, anatafuta ile balanced mguu wake. Unajua Chama alikuwa anatumia sana mguu wa kulia, kwa mpira ukiwa kushoto alikuwa anatafuta comfortability. Sasa ilikuwa ni sekunde 2 au moja, amehamisha mpira kutoka kushoto kwenda kulia, ile pa pa anavyoihamisha na walinzi wanavyo feint wanazimia, anatafuta goli. There is only one Chama now, hatuko naye, anakwenda RS Berkane ya Morocco. I feel so sad, tunapoteza mtu bora sana, na nimempoteza mchezaji ambaye nilikuwa namfurahia sana anavyofanya. Nafikiri kumbukumbu hii naikumbuka, I dedicate kwake kwamba anikumbuke pia kwenye kazi hii ambayo nahisi ilikuwa bora sana. So Ameondoka, mwacha akatafute changamoto nyingine.
Huenda akarudi siku moja.
Maybe. Na akirudi nitafurahi. Mimi I feel so happy kumtangaza Chama kama ambavyo nafurahi kumtangaza Tuisila Kisinda, lakini pia Yacouba Songne napenda sana anapofanya kazi yake. Kwa Azam Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme, best top top striker. Wanafurahisha sana. Unajua tuna watu sana wa maana sana, so wakiwepo ni furaha kwangu mimi, kwa mashabiki wa soka. Wakiondoka ni huzuni pia, lakini hii ni biashara mpira, acha akafanye kazi yake huko Morocco, moja kati ya ligi bora sana Afrika.